Mkoa wa Njombe ulio nyanda za juu kusini ukiakisi shughuli mbalimbali ikiwemo za kilimo kama cha viazi mviringo, parachichi pamoja na mazao ya misitu. Ubora wa miundombinu unatajwa kuchagiza shughuli za kilimo. Mwandishi wetu Esero Mafuru ameandaa ripoti ifuatayo.
Mkoa wa Njombe ni miongoni mwa mikoa ya nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Ukitaja Njombe, taswira inayokujia shughuli za wenyeji ni mazao ya viazi mviringo, parachichi ama dhahabu ya kijani kama ambavyo wengi wameanza kuita baada ya kupata manufaa ya zao hili linalostawi katika mazingira ya baridi. Hata hivyo, mafanikio ya biashara katika mkoa huu yanachangiwa zaidi na uimara wa miundombinu ya barabara zinazojengwa na kukarabatiwa na wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Njombe. Hapa kuna mtandao mkubwa wa barabara za lami, zege na changarawe zinazounganisha wilaya na halmashauri zote zinazounda mkoa na kusaidia kufikisha mazao sokoni kwa wakati. Katika makala haya tutaangazia jinsi mtandao huu ulivyo na mchango mkubwa kwa uchumi wa mwananchi na mkoa mzima wa Njombe. Kuna jumla ya kilomita 1153. Mojawapo ya barabara hizo ni ya kutoka Itoni Ludewa hadi Manda.
Kwetu sisi kama mkoa wa Njombe na ofisi ya meneja mkoa wa Njombe tunayo furaha na tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano John Pombe Magufuli kwa kuweza kutusaidia na kutenga fedha kwa ajili ya barabara hii, kwani barabara hii kwetu sisi ina manufaa mengi. Kwanza kabisa mkoa wa Njombe tunazalisha, wananchi wanazalisha mazao mengi ya chakula. Kuna maharage, mahindi, lakini kuna mazao pia ya biashara kama chai, kuna mazao ya misitu kama mbao, asali. Kwa hiyo vitu kama hivyo vitaweza kufika sokoni kwa wakati. Jambo lingine ambalo ni la furaha kwetu sisi ni kwamba watumiaji wa barabara wataweza kufika mahali wanapohitaji kufika kwa wakati. Yaani zile gharama za usafirishaji zitapungua. Lakini pia wale wenye vyombo vya usafiri, zile gharama za matengenezo ya magari yao zitapungua kwa sababu barabara itakuwa ni nzuri na wanasafiri bila kupata uharibifu wa magari.
Kilomita hizi 50 za zege itakuwa ni barabara ndefu ya aina yake katika Afrika Mashariki nadhani na Kati, ambayo inajengwa kiwango cha zege ya saruji inayotumia pia nondo kwa ujenzi wa sentimita zisizopungua 20. Na barabara hii ni maandalizi ya uendelezaji wa mradi unganishi wa chuma cha Liganga na makaa ya mawe ya Mchuchuma. Mradi huu ambao unatarajiwa kujengwa kwa pamoja kati ya kampuni ya Sichuan Hongda ya China na kampuni yetu ya maendeleo NDC, ambazo kwa pamoja zimeungana na kujenga kampuni inaitwa Tanzania China Mineral Resource Company. Inategemea kugharimu zaidi ya dola za Marekani bilioni 3. Ikiwa ujenzi huu wa barabara ya Lusitu Mawengi inajengwa kwa kiwango cha zege, ni sehemu ni mpango mkakati wa serikali katika kuhakikisha kwamba inafanya maandalizi mazuri ya uendelezaji wa mradi huo unganishi wa makaa ya mawe na chuma cha Liganga.
Usafiri huku ulikuwa mgumu sana, barabara ilikuwa mbaya sana kutoka Njombe mpaka Manda. Tumesafiri hata kwa matrekta, ndio usafiri wenyewe wa mabasi sasa. Lakini kwa sasa hivi tutasafirisha mizigo, wakulima tutapata raha sana, mazao yote yatafika sokoni.
Miradi mingine ya barabara katika mkoa wa Njombe ni pamoja na mradi wa ujenzi wa barabara ya Mafinga Nyigo hadi Igawi, ambayo ujenzi wake unatumia teknolojia ya kisasa inayofanya barabara kuwa imara na kudumu, kama anavyoeleza kaimu meneja Mhandisi Ruth Shalua.
Mradi huu wa Nyigo Igawa wenye kilomita 64.6 umekamilika kwa 100%. Kwetu sisi ni furaha kubwa sana. Na kuna maeneo mbalimbali ambayo yameboreshwa kwa kuwekwa taa za barabarani, barabara za pembeni, lakini pia kuna vituo vya kusubiria magari kwa wale wasafiri, yani bus space na bus stand zimewekwa.
Mtazamaji, Bila shaka kufikia hapo utakuwa umefahamu vema sasa mtandao wa barabara za mkoa wa Njombe zilizojengwa, zinazojengwa na zitakazojengwa na wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Njombe, na jinsi inavyochangia kuchechemua uchumi wa mkoa na mikoa mingine, na pia kurahisisha ufanyaji wa biashara kati ya Tanzania na nchi nyingine za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC.